Unajua sasa iko timu ingine huko nje ati wanataka kuvuruga maneno ya Kenya hapa. Kazi yao kutoka asubuhi ni kuhubiri ukabila na kugonganisha kabila hii na kabila hii ingine. Tukifanya hivyo tutaharibu nchi yetu jameni. Na wale wanafanya hivyo watoto wao wengine hawako hapa, wako ng'ambo. Wengine wamenunua manyumba ng'ambo huko, wanaishi huko. Wanakuja kuwadanganya hapa. Nchi ikichomeka watawacha wananchi hapa waende wakaishi huko ng'ambo, na watoto wao hawataumia kwa sababu hawako hapa. Hii nchi yetu, hata kama tuko na maneno tungetaka kuzungumza ya kidemokrasia, ya kisiasa, hata wale wako na maoni tofauti na serikali, sisi hatukatai. Sisi kama serikali, wale ambao wanatukosoa wako na uhuru wa kutukosoa. Everybody has a right even to differ with government, lakini mwenye anatoa maoni tofauti atoe kwa njia ya amani. Mwenye akubaliani na sisi apige siasa yake. Siku ya kampeni itafika, tutapiga kampeni, wenye kushinda watashinda, wenye hawatashinda watangojea siku ingine. Lakini mambo ya kuleta vurugu ndio kuwe na shortcut ya kuchukua uongozi wa nchi kupitia vita na fujo, hatutakubali kuingia hapo. Nyinyi Wamasai ni watu ya amani. Mungetaka mtu awaharibie hii Kajiado yenu iwe ni mahali pa fujo? Mungetaka mambo ya fujo na kuiba mali ya watu? Kwa hivyo sisi tunaambia wenzetu watafute sera. Sisi tumeongea mambo ya stima, mambo ya afya ya SHA, tumeongea mambo ya kujengea wanafunzi hostels, mambo ya kutafutia vijana kazi, na wao waseme siku ile walikuwa na viti ni nini walifanya, kwa sababu sio ati ni malaika ati wameanguka kutoka mbinguni. Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa naibu wa rais. Sasa kila mtu ajitetee kisiasa na kisera, sio kuchochea wananchi na mambo ya vita na njia za mkato ambazo zinaweza kutumbukiza taifa katika mahali pabaya. And we are saying this without any fear of contradiction. Our country must remain safe, united. Our country must remain a country where investors have confidence in the safety and security of their investment. Na mzazi akifanya biashara yake, akichunga mifugo wake, ajue ya kwamba yeye na familia yake wako salama. Hatungetaka nchi yetu ivurugike kwa wale ambao wanataka kuchochea mambo ya vurugu na kupoteza maisha. Kwa hivyo nikifika hapa nataka niwashukuru na niwapongeze. Nipongeze kiongozi wetu hapa Mheshimiwa Memusi, kwa sababu katika hii vurugu yote hii Kajiado Central imekuwa na amani jameni. And you know, when you have a good leader, when you have a good leader in charge, the community will be peaceful and prosperous. Sijui kama tunaelewana jameni. Wakati kiongozi yule ako pale ni kiongozi wa hekima, eh? Kiongozi ambaye anajua vile atafanya atafutie watu wake maendeleo, basi watu watakaa kwa amani na watu watapata maendeleo. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Mimi mmeniambia kila mwaka Mungu akitujalia, bora Memusi atuite, tutakuja hapa, kwa sababu hatuwezi kukuja kabla hajatuita. So mmemwamuru hawa ananiita kila mwaka, hawa ananiita kila mwaka. Hata akitaka kutuita na Ichung'wah wake ni sawa, tutakuja sisi sote, hakuna shida, there is no problem. So mimi nawashukuru. Wakati nilikuwa nakuja hapa niliambia rais nakuja, ametuma salamu zake. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya William Ruto jameni. Na amesema pia nyinyi na Mheshimiwa Memusi mkimwalika angetaka kutembea hapa Kajiado Central. Akuje asikuje? Rais Ruto akuje asikuje? Wacha nione wale wanakubali Rais William Ruto atembee hapa jameni. Ndiye atusukumie hiyo mambo ambaye ni nzito nzito. Unajua rais akifika hata ile inashinda deputy president, rais ataweza kusukuma.